Wananchi wa Alara na Bicha hamjambo? Migori hamjambo? Awendo hamjambo? Amosou jodhurwa, jodhurwa untie, jodhurwa umor. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivyo hewani watu wa hapa. Mi naona watu wengi hawatuoni. Wewe lete gari hapa, nafikiri gari ndio itakuwa rahisi. Wewe lete gari karibu, yao wananchi watuangalie vizuri. Naona wana struggle sana kuangalia nani yako area. Songesha hiyo gari hapo. Haya basi, wananchi wa Awendo hamjambo? Wacha nirudie tena, Amosou jodhurwa, jodhurwa untie, jodhurwa umor. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono watu wa hapa Awendo. Bwana Yesu asifiwe. Basi leo mimi nimefika hapa kwa maneno ya maendeleo ya Migori na Awendo. Tunaelewana jameni? Na nimekuja hapa mambo matatu ya muhimu. Ya kwanza, nimekuja mjue katika mpango yetu ya kubadilisha kilimo, tumesema kilimo ya miwa haitawachwa nyuma. Munanielewa jameni? Tulikubaliana ya kwamba kilimo lazima ifanye mambo mawili ya muhimu. Ya kwanza, iweke pesa kwa mfuko ya mkulima. Ya pili, itupatie ajira, na ya tatu itupatie chakula, tufukuze njaa. Tumekubaliana jameni? Na sababu hiyo ndio tumeweka pesa nyingi ya serikali kupunguza gharama ya mbolea, kuhakikisha kwamba kuna usimamizi mzuri wa mambo ya kilimo. Ndio sababu chai imeongezeka, mapato ya kahawa imeongezeka, mapato ya maziwa imeongezeka. Hata hii yenu ya miwa, mimi nataka niwaeleze, munisikize kwa makini. Tumesema ile kasumba ambayo ilikuwa inasumbua kilimo ya miwa sasa tutaimaliza kwa sababu tumefanya program ya commercialization ambayo itahakikisha usimamizi ulioko utahakikisha ya kwamba mkulima analipwa on time na yule mfanyikazi analipwa on time. And for the first time, nataka munisikize nyinyi ni wakulima wa miwa. For the first time, kufika mwisho wa mwaka huu, tunataka wakulima wa miwa walipwe bonus vile wakulima wa chai na kahawa wanalipwa. Wawinjore, munanisikia vizuri? Nimesema na tumeanza kule Mumias. For the first time in Mumias, we paid bonus to farmers in Mumias. This year, we will make sure the same management style that has given us success in Mumias, we are going to have it here in Sony, so that Sony, the management in Sony must pay farmers on time, must pay workers on time, and at the end of every year, we must share in the profits to make sure that our cane farmers also have a bonus like all the other farmers. Watu wa hapa Awendo, sijui kama tunakubaliana. Mimi nauliza nyinyi, kwani miwa iko na makosa gani hailipi bonus?
Tunaelewana? Ni kwa sababu ya usimamizi duni, na ndio mimi nimesema we are no longer going to operate business as usual models. This time round we are going to have a business management model that makes sure that we bring in private sector management to make sure that we eliminate mambo ya ati unasikia jameni, ati serikali inakuja kulipa wakulima wa Sony, ati serikali inakuja kulipa wakulima wa Sony, na Sony ili wakulima walipatiana miwa, miwa ikasagwa, sijui miwa ilienda wapi. Hakuna pesa ya kulima wakulima, hakuna pesa ya kulima wafanyikazi. Sio ni ukumbavu? Sio ni ukumbavu? Ndio mimi nimesema sawa sawa, we are going to put up proper management, na mambo ikienda mrama mtaniuliza mimi, because mimi nitawakalia ngumu. Wengine walijaribu kuniletea kisirani huko Mumias, mimi nikawaambia mambo ni matatu, my friend. Si ndio? Si mnaona sasa Mumias inalipa bonus? Niliwaambia mambo ya mchezo wa kwende naye. So hiyo mambo ya kilimo ndio tunataka tutumie kuzalisha uchumi, tuweke pesa kwa mfuko ya mkulima, wale wafanyikazi walipwe na wananchi wa hapa walipwe bonus kama wale wengine wa kahawa na chai. Tumekubaliana? Vile vile mimi nimekuja hapa kwa sababu ya ufuo hii ya mambo ya Ziwa Victoria. Hii Ziwa Victoria iko na rasilimali ya kutosha. Leo mimi naenda mpaka Muhuru Bay kwa sababu tunataka kuweka paya. Watu wa Kenya Ports Authority tumewaambia, na leo tunaenda kuanzisha paya ya milioni 400 ya watu wa pale Muhuru Bay, ndio wavuvi wetu ambao wanavua samaki hapa Ziwa Victoria. Tuwe na infrastructure ambayo itatupatia uvuvi, izalishe uchumi wa Migori. Sijui kama tunaelewana my friends, tuko pamoja? Na vile vile pale tunajenga fish landing site ambayo itakuwa na cold rooms, ambayo itakuwa na processing capacity, ndio ile samaki inatoa kule Ziwa Victoria isiharibike, tufanye processing, tuuze Kenya, tuuze sehemu zingine, wakulima na wafugaji waweke pesa pamoja na wavuvi waweke pesa katika mifuko yao. And that is the business I have come to Migori today. Hiyo kazi ndio mimi nimekujia. Tunaelewana jameni? Hii Migori ilikwama nyuma siku mingi, lakini safari hii nimesema liwe liwalo, hii Migori lazima iwe katikati ya mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Ama mnasemaje watu wa Migori? Nasikizeni watu wa Migori, sio tafadhali. Safari hii hamwezi kubaki nyuma. Hata kama mtataka kubaki nyuma, mimi nitawalazimisha twende mbele pamoja. Ama mnasemaje? Tuko pamoja? Kwani nyinyi mnataka kubaki nyuma mkifanya nini huko nyuma? Si twende mbele pamoja? Wala wanakubali twende mbele pamoja nione. Sasa niwaulize, si hata msemo ya ODM inasema mbele pamoja? Sasa hii nyuma mnataka kubaki mkifanya nini? Tunaenda mbele pamoja. Jambo la pili, mimi nimekuja hapa ni kwa sababu ya masomo ya watoto wetu, mambo ya education, knowledge accumulation, mambo ya training. Uwanja huu ambao mnaona leo iko nyasi hapa, tutabadilisha iwe college ya mambo ya livestock ambayo itasaidia kaunti hii ya Migori, itasaidia kaunti ya Kisii, itasaidia kaunti ya Nyamira, itasaidia kaunti ya Narok, itatusaidia mpaka kaunti ya Homa Bay, Kisumu mpaka Siaya, kwa sababu hapa ndio tutakuwa na the largest animal health and livestock college. Tumekubaliana jameni? Na mimi lazima nitoe shukurani. Gavana wetu Bwana Ochilo Ayacko amekubali kutupatia shamba hii tuweze kujenga hiyo college. Mimi nakwambia my friend Ochilo Ayacko, asante sana.
Thank you very much for minding about the business, especially wafugaji wa sehemu hii, kwa sababu hii Migori ndio iko na ng'ombe nyingi sana hapa Nyanza ya hii Nyanza yote, and therefore this college is appropriate in this place. Nataka pia nimshukuru mjumbe wetu Bwana Walter Owino. Huyu Walter Owino, sawa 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 sawa, ametupatia pesa 50 million ya kuanzisha hii college, na mimi nataka niseme asante sana mheshimiwa, that is foresight, kuangalia mbele. Na kwa sababu mumepiga hiyo hatua, mimi nimekuja hapa kuendorse na kusema sasa serikali ya kitaifa, mimi na huyu John Mbadi tutaongeza milioni 200 tu. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Tutawaongezea milioni 200 kwa sababu hii college inahitaji milioni 300 ndio iwe milioni 250 ndio iwe kamili. Sasa wewe John Mbadi, unajua vile tumeongea, hiyo kisu yako enda kata namna hii ndio ipatikane pesa ya hii college ya watu wa hapa. Tumekubaliana jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Vile vile mimi nimekuja hapa kwa sababu ya mambo ya stima. Mumeona hapa tumeanzisha mradi mkubwa ya kaunti mzima ya hapa Migori. Hii Migori ilibaki nyuma kwa giza miaka nyingi. Ni kweli ama si kweli? Ndio sababu hiyo tumeweka affirmative action, tumewapatia pesa 1.9 billion ya kuunganisha stima kwa manyumba ya wananchi 25,000. Mnanielewa? Mnanielewa watu wa hapa Migori? Wacha nirudie, nimesema hivi, manyumba ambayo itawekewa stima Migori ni manyumba 25,000 mpya, yaani watu zaidi ya 120,000 watapata stima, na tumeweka pesa ya serikali 1.9 billion, na Opiyo Wandayi ambaye yuko hapa ameniambia kabla ya Novemba hiyo kazi yote itakuwa tumefikisha hiyo mastima kwa manyumba ya wananchi hawa. Tumekubaliana watu wa Migori? Awendo, tumekubaliana na hiyo kazi. Hawa wabunge wenu wanajua, kila mjumbe tumemwambia pesa ya constituency yake, na tumekubaliana na hawa kona ambaye haina stima, sehemu yenye haina stima, kijiji yenye haina stima, wao pamoja na viongozi hapa chini wametueleza where we are going to deploy all this infrastructure ya mambo ya stima, ndio tuondoe giza na tuweke mwangaza, ndio shetani ahame dunia hii. Ama namna gani Migori? Tumekubaliana. Leo pia nimekuja hapa kwa sababu ya mambo ya barabara ya sehemu hii, mambo ya barabara ya sehemu hii, si ndio? Hii Migori kidogo pia ilichelewa, si ndio? Jana nimetangaza nikiwa kule Migori town zile barabara 18 ambazo tumepangia pesa tayari tumelipa milioni 700 kukwamua zile kandarasi zilikuwa zimekwama, na tuko na pesa bilioni 2 kwa sasa katika awamu hii to make sure that all the roads ambazo zilikuwa zimekwama, na nimekubaliana na John Mbadi, waziri wetu wa fedha, kwamba hizo barabara sasa hazitakwama tena mpaka tuzikamilishe. Nimeambiwa kuna barabara yenu inatoka mahali na Nyamawanga hapa, eh? Nyawanga, alafu inaenda Madiaba, alafu inaenda Odede mpaka iungane na Rapogi. Oh my goodness.
So nimeambiwa ya kwamba mumesema hiyo barabara itengenezwe na iwekwe lami. Ni namna hiyo? Nyinyi mlituma huyu Walter ama ni mchezo alikuja kuniambia? Mlimtuma? Kwa hivyo si story yake, ni story yenu. Basi Mbadi, si umesikia? Sasa tuweke pesa kwa hiyo barabara tutengeneze. Hiyo ni amri ya wananchi. Sawa sawa, tumekubaliana watu wa hapa, watu wa Awendo tumekubaliana, lakini sio hiyo barabara peke yake. Tuko na barabara zingine 18 ambazo tayari tumeweka katika bajeti yetu. Tuhakikishe ya kwamba hii Migori inashikana na Kenya ingine, tukiambatana katika safari ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Tumeelewana jameni? Awendo hoye! Awendo hoye! Mimi nataka niwaambie hivi, tulikubaliana na Right Honorable Raila Amolo Odinga aka Baba, na tulikubaliana na yeye ya kwamba hatutaki siasa ya chuki, hatutaki siasa ya ukabila, hatutaki siasa ya migawanyiko. Sasa ni wakati wa kuungana, na tukiungana sio kwa sababu ya mambo ya binafsi, tunaungana ili tuweze kupanga mambo ya maendeleo, tuendeshe miradi ya kilimo, tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa, tuendeshe miradi ya barabara, tufungue uchumi wa Kenya, ndio watu waendelee na usafiri na biashara. Tufungue mambo ya uvuvi, ndio wavuvi wetu wapate mali na watuzalishie chakula. Tuendeshe mambo ya stima, tuondoe giza na tuwapatie wananchi nafasi sawa, na tuhakikishe ya kwamba watoto wetu wote wanasoma. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Awendo na Migori, mkubali ya kwamba vile tumekubaliana na baba, tushughulike na mambo ya maendeleo na transformation ya Kenya kwa sasa. Mambo ya siasa itakuja baadaye. Mnakubaliana na sisi jameni? Mnasema tuendelee na maendeleo? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee namna hiyo, nione kwa mkono, nione kwa, si ndio? Mimi nauliza nyinyi, si nyinyi ndio mtaamua? Si kuna uchaguzi 2027 na mtaweka mtihani 2027 na mtatuuliza maswali. Si kila mtu atakuja na majibu yake. Mtu atakuja kusema ile barabara ametengeneza, mwingine aseme stima ile ameweka, tuseme watoto ngapi tumewasomesha, tuseme walimu wangapi tumeajiri, tuseme stima tumeunganisha watu wangapi. Nyinyi mtapitisha mtihani, si namna hiyo? Mwenye hajafanya kitu kazi yake ni pere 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 hapa, si mtamfukuza nyumbani? Ama mnasemaje? Si namna hiyo? Si namna hiyo? Bas, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kufika hapa Awendo, na mimi jameni, watu wa Awendo nawashukuru sana na waheshimu sana. Nyinyi ni watu wangwana, si ndio?